Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Wabongo, tuko hapa na Watanzania wameweza bwana kuchukua hii video ambayo Zuchu bwana akaweza kuiposti kupitia akaunti yake ya Instagram akionyesha vidole mikono ya kwake Zuchu pamoja na mikono ya Diamond Platnumz. Sasa Watanzania wamechukua na kuja na kusema eti mkono wa mtafutaji vizazi mkono wa mtumiaji. Eti hapo kuna mkono wa mtafutaji na mkono wa mtumiaji. Huyu akaja akasema mwamba anakula sana kucha kaa. Huyu akaja akasema akili nyingi, ukiwaza sana lazima uwe na kitu cha kutuliza stress. Sisi watoto wa mtaani tunaishiaga kula kucha tu. Huyu akaja akasema kwamba I think your mom alikusaidia kuandika. Yakaja akasema pia kwamba ungekuwa wa mtu asiyekuwa na pesa hivyo vidole vingeonekana kama tangawizi. Anyways, anayejua kukopa Airtel aniambie. Yakaja akasema kwamba mwanetu asema siku hizi uko slow sana, gossiping zinakuwa zishasambaa sana, wewe ndo unaposti jioni. Uko mwanzoni ulikuwaga wa kwanza kila gospel hapa mjini. Anasema kwamba hadi watu wakawa wanakuja kuangalia kwanza kwako ndo wanaposti. Sasa hivi umekuwa mzembe sana. So huyu hapa anamlalamikia huyu aliyeposti hivi vidole vya Zuchu na mikono ya Zuchu na Diamond. Akasema pia kwamba hawa wana pesa ila mikono yao haivutii kabisa. Akaja akasema sio kila kitu wafanye, kwamba sio kila kitu wafanye watuoneshe. Huyu akaja akasema jamani, mimi ndo naingia online vipi, mshapiga? Huyu akasema pia kwamba mkono wa Diamond Platnumz ushazoea kwenda ndichi, si unauona ulivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba na mie nipate wa kugusana gusana naye hivyo jamani, da. Kasa kwamba ndio mzuri mkono wa mwanaume. Anasema kwamba uwe wa kiume zaidi. Mkono wa kiume unakuaje na mtoto wa kiume unakuaje na mkono laini?